Daima nitatafakari kilichotakiwa kizaliwe, kilichotakiwa kitokee. Katika maisha yangu mimi sijawahi kuchukulia mambo kimkumbo kwa sababu tuna wengine wanayafanya au nipotezee muda. Karibu kila nilichokifanya kuna kitu nitaka kingezaliwa, kuna kitu nitaka kingetokea. Niliyafanya yote niliyoyafanya nikiwa nayaacha mambo mengine ambayo watu wengine wanaona ya maana, nayaacha mbele nikiwa na akili timamu. Kwa mfano, sasa hivi inaonekana kufanikiwa kula kuku kwa mlija ni kuwa chawa. Hivyo hivyo, yani kuwa chawa, chawa riu, yani kuwa kiumbe unayetokana na uchafu, kiumbe unayesifia uchafu, kiumbe unayepongeza uchafu. Hilo neno chawa, ukitaka usikie wanadamu wanaweza kutimiza unabii wa aina yoyote, ndio ujue hilo neno walipoanza kusema machawa, machawa wa mama, machawa, yani ujue mwanadamu anaweza akajiita jina analotakiwa afanane nalo kwa nguvu anayoijua na asiyoijua, sawa na alivyo. Ndio maana Kayafa aliwahi kutoa unabii katika hali ambayo hakujua, akasema, je, amjui imemfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi? Yeye maana yake ilikuwa amjui yafaa mmoja afe tuwaokoe wengi, ili wengi wasiangamie, ili taifa zima lisiangamie. Lakini Mungu akawa anajua neno hilo analisema kwa uwezo wake kwamba yamfaa mmoja afe ili wengi uwe ni mwanzo wa kupona kwao. Kama baadhi ya maneno unasikia chawa wa mama, chawa wa chama, chawa wa nini. Kwa sehemu kubwa ni viumbe ambao wanazaliwa kwa makusudi machafu. Yaani wanatokea baada ya mtu kuleta madhara mengi na uchafu mwingi, alafu wanatokea viumbe ambao watakuwa wanashangilia na kuupamba uchafu ule, na kwamba hivi ndivyo mambo yanavyotakiwa kuwa. Nilikuwa namsikia mtoto mmoja anaitwa mwimbaji, na anasema, na mwimbaji wa nyimbo za Injili, sema anapongeza kwa kweli Harmonize kuimba wimbo wa kwamba mama wewe ni mtu na nusu. Hilo neno tu kusema mwanamke au mama au mwanadamu wewe ni mke na nusu ni kufuru. Hilo neno tu ni ishara ya kwamba huyu ni zaidi ya Mungu, kwa sababu Mungu alimuumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake. Hilo neno tu kumwimbia mtu wimbo na kumwambia wewe ni mtu na nusu, hilo neno tu ni kufuru. Hilo neno tu. Tuache hivi ambavyo unaweza kuwa umezoea unalitamka na, lakini wewe fahamu hilo neno la kumwambia sio mama tu huyo unayemuita mama, sio tu baba yako, sio tu mtu atakaye kusaidia chochote, mtu aina yoyote kumwita wewe ni mtu na nusu, hilo neno tu ni kufuru. Maanake wewe ni zaidi ya Mungu. Lakini huyo kijana anampongeza yule mwimbaji, anasema kwa kweli nakupongeza kwa wimbo mzuri.
Huyo mwimbaji anampongeza ni mtu ambaye wimbo huo na tabia zake na matendo yake ni machafu, lakini ukikaa chini unaona anapongeza hivi kwa sababu na yeye anataka kukubalika, anazitaka nafasi kama hizo za wakuu kuwepo kwenye event yake, kuwepo kwenye matukio yake, na ikiwezekana basi iwe sababu ya chochote kitu kuingia kwenye mfuko. Haujakaa sawa. Unaona akina Mwamposa wanakwenda kwenye uzinduzi wa huo wimbo ambao moja, wimbo wenyewe ni kufuru. Wimbo wenyewe kumtaja mtu ni mtu na nusu, wimbo tu ni kufuru kwa Mungu. Mbili, mtu mwenyewe anayeimba wimbo huo ni mtu ambaye tabia zake nyingi humwakilisha shetani. Tabia zake nyingi humwakilisha shetani. Unakwenda kwenye uzinduzi wake kusupport alichokifanya ni kitu chema. Na unaona kwa kufanya hivyo akina Mwamposa hawachezi mbali na milioni 10 za sadaka, lakini hawachezi mbali pia na basi na favor na nafasi za kupiga sarakasi ya kumwibia mtu yoyote, kwa sababu nina hakika kabisa mwanadamu mwenye ufahamu wa aina yoyote anafahamu vingi ya vile ambavyo wanawadanganya watu kwamba unapata hiki, utapata hiki, nimekuombea utapata hiki, kanyaga mafuta, sijui chovya miguu kwenye mafuta, sijui yani mwanadamu wengi wanafahamu ule ni uongo. Ndio hao ambao wanasema nimemwombea mtu amenunua Land Cruiser kwa 800,000 sio 900,000. Land Cruiser ya Mkonge amenunua kwa 900,000. Nimeombea watu hapa, miamala ya pesa imeingia. Hebu wote ambao miamala ya pesa imeingia kutoka ambako hamkukusudia, wale watu tawala zinafahamu wanafanya uhuni na wizi, lakini njia ya kuishi kwa ukwasi imepita kwenye kujipendekeza, kwenye uchawa. Basi huwa wanasafiri kwa vimulimuli, wanasafiri kwa vimulimuli vinawashindikiza, wanajenga hoteli madogo na watawala wanakuja kuzizindua kwa vimulimuli. Kikaa chini unaona kuna maisha nimeyaacha, yani kuna maisha ambayo hivi, kwa nini tu pengine na mimi nisiwe chawa? Kuna mahala unakaa unasema hata kama nitadharauliwa, nitaumizwa, nitakuwa mpweke kwa kiwango gani, lakini mimi ni yule aliyeumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu na kwa makusudi ya Mungu. Acha niwe mpweke, acha nijawe huzuni, acha nibaki kwenye hali ya mateso, lakini nisiwe chawa wala nisiwe na tabia zozote za uchawa, wala nisiwe kiumbe ninayeweza nikashabikia uchawa ama nikatokana na uchafu.
ama watu wachafu wakaniona ni rafiki. Hapana, hapana. Yaani kama ni kupotea na kweli madogo wanaishi hizi ndege yani tabia ya uchao unakuta tu hizi ndege hizi ulipi nauli, yani hizi ndege unasafiri hizi nchi za mbali hizi unasafiri. Leo tuko Kenya, leo tuko Amerika, tuko China, leo unaona basi. Ila mimi ni mwanadamu ambaye nasema thamani yangu itatokana na uhalisia wa nini nitakiwa nimwambie mtu. Thamani yangu itatokana na nini nitakiwa nimfanyie mtu. Astahilie heshima, nikimpa heshima yake nitapata thamani. Astahilie kukemewa, nikimkemea nitapata thamani. Astahilie kuonywa, nikimuonya nitapata thamani. Astahilie kumpinga, nikimpinga nitapata thamani. Inaweza isiwe ni thamani ya kupewa vitu vya thamani, lakini thamani ya kutazamwa kama mtu mwenye thamani. Inaweza isiwe thamani ya kupewa vitu vyenye thamani, lakini ikawa ni thamani ya kutazamwa kama mtu mwenye thamani. Bwana Yesu asifiwe. Na nafahamu hata hawa wanao nisikiliza sasa hivi, nasikia na haka kipande nitakakata tu, nitakaweka peke yake, nitakaweka ili wasikie sasa, kwa sababu kuna vitu ambavyo Biblia inasema wivu wa Bwana wa nira. Wivu wa Bwana wa nira ndo utakao nira, ndo utakao niua. Lakini nasisitiza, saidia tu kuna dakika hizi nikasumbuka kupata hapo. Nasisitiza kumuita mtu ni mtu na nusu, mtu wa aina yoyote ni kufuru, kwa sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Ndio.
Mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa nani? Ukimuita huyu mtu ni mtu na nusu, maana yake ni zaidi ya Mungu. Hapana. Jambo la pili, naona ni kudhulumu, ni kuidhulumu nafsi yako kumsifia mtu kwamba anafanya vizuri wakati watu wanalia. Kumsifia mtu ili tu wewe upate fedha, upate nafuu fulani. Mimi ninachojua, wanadamu mnazidhulumu nafsi zenu.
Naam.
Mwanadamu, binadamu ni utu, sio vitu.
Naam.
Mwanadamu ni utu, sio cheo.
Naam.
Mwanadamu ni utu, sio mali.
Kweli.
Uhakikishe. Unajua kuna kitu naona pengine kizazi na wakati huu tutakaopita, wakati huu utakaopita, watauawa sana watu wema. Pengine wakati huu utakaopita watauawa sana watu wema. Mimi situmii neno watafariki sana watu wema, natumia neno lililonyoka. Watateswa sana, watauawa sana, watafungwa sana watu wema na walio na wivu juu ya Bwana. Kwa sababu hii Biblia tunayosoma, akina Yohana waliona matendo maovu ya Herode, walienda kumfuata, kumtaja Herode hadharani. Hili jambo si jema.
Yesu aliwaona watu. Funua sehemu yoyote kwenye Biblia, Yesu aliwaona watu. Aliwaona watu wakifanya matendo mabaya, akawaambia hilo mnalo lifanya si jema. Aliona watu akawaambia watu. Na mpaka leo ukishasema kuhubiri neno la Mungu, ukishasema kunyosha mapito ya Bwana, ukishasema kila pando ambalo alikupandwa na baba yangu litang'olewa, ujue unamaanisha kila mwanadamu ambaye atafanya kitu akikipromoti kuwa kizuri ili hali sio kizuri, wewe utaonyesha mbadala wake kwamba hiki sio kizuri, kizuri chenyewe ni hiki hapa.
Naam, naam, naam. Naam. Amen, amen, amen.
Kwa mfano, ukishasema hubiri habari njema, manake kanusha habari mbaya.
Kweli.
Sema kinyume cha habari mbaya. Hiyo ndio maana ya hubiri habari nini? Habari njema. Mpaka uiseme hii ni njema, lazima uidentify, uiweke wazi habari mbaya. Useme ninapoambia hii ni njema, hii ni njema, mbaya yenyewe ni hii. Kuna vitu wanajaribu kuangalia kwamba hivi, kwa mfano shida ya kutaja jina la mtu na kusema makosa ya mtu, hilo kosa linambarikiwa tu. Hakuna mtu mwingine yoyote huko nje ambaye akitaja jina la mtu akasema makosa yake anachukuliwa hatua yoyote. Hakuna vinginevyo, kama tu ni wale wanasiasa. Lakini sasa hivi wanasiasa ni kama wengi wameshapatana patana. Kwa hiyo waseme wale wanasiasa wale ambao hawajajulikana sana, wale wanaita wanaharakati, pengine hao ndio ukiona nasema sema huko pembeni, wa pembeni, sio hawa wengine wanaoitwa wana uhalali, wenyewe ni watu na nusu, hawa ni watu kamili. Kama kina Tundu Lissu, kila anapohutubia utakuta lazima ataje jina la mtu na makosa ya mtu. Wahubiri kwa sehemu kubwa lazima wataje majina, na wengi wanasema ninatabiri hivi. Kwa hiyo wote tuseme, kwa mfano hapa mimi niseme jamani, na kwa sehemu kubwa mimi natajaga jina la mtu ninapohubiri. Kwa hiyo maana yake nikishaweka tu neno jamani, ili msichukulie kama ni mimi nasema, ni Mungu anaongea hapa nilipo natabiri, msiseme mtu ni mtu na nusu. Basi na mimi tayari ili waniache, sababu hivi nilivyoongea hivi nikarusha peke yake, kakiruka tu kwa spidi kubwa, wewe jua moto unaniwakia moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hapa niliposema tu jamani, kumuita mtu ni mtu na nusu ni kufuru, kwa sababu mtu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu.
Kweli.
Ili waniache hapa, inabidi niseme Mungu ameniambia, Mungu amenifunulia, ananiambia hivyo. Haya basi tufanye hivi, sio mimi nayeongea, ni Mungu amenifunulia. Hori bashaka baba amasikara baba oh kanana na mama sikakakaka. Msimuite mtu Mungu na mtu na nusu rapa papa yatapa. Basi inawezekana kwa hili nitapona, sababu hapa sasa, kwa sababu nenda kwenye kanisa lolote la vijana wanaita manabii, hutaja majina ya watu na kutaja sifa za watu, aidha mchawi au akina kuhani Musa kutwa kucha wako, wewe ni mchawi, jina lako ni fulani, bibi yako ni fulani, hawa kijana fulani anaitwa kiboko ya wachawi, mara wewe ni fulani, unatembea na fulani, umemwacha mke wako, wewe ni malaya, mbele za watu, na vinaruka kwenye media. Ila tatizo, kosa pekee liko kwa Mbarikiwa akitaja jina la mtu. Nami nafahamu kwa nini mimi nikitaja jina la mtu hatua mbaya zitachukuliwa. Ni kwa sababu nalitaja jina la mtu katika pendo la kweli la Mungu la kutaka kumnusuru na kumwokoa mtu huyo katika mikono ya shetani na jehanamu na mateso ya milele. Hivyo mashetani huinuka kwa sauti kubwa, wakijua kabisa sauti ya mtu huyu ni sauti ya ukombozi wa kweli. Hivyo tusipomchukulia hatua, huyu anaweza akawatoa watu wetu kwenye mikono ya laana na mateso na kilio cha milele. Lakini kiukweli hakuna anayehubiri popote, anayehutubia popote asiyetaja jina la mtu. Na hata ukifika mahali useme niaje nijikunje nisitaje jina, yani acha kuhubiri, acha kuongea, sababu humu kwenye Biblia popote utakaposoma utasema kitabu cha Luka, umeshataja jina la mtu. Utasoma tabia iliyofanywa humu, watu walikosea. Sidhani kama kuna sheria yote inasema jamani tutaje majina. Mhubiri utaje jina la wale tu waliowahi kuwemo kwenye Biblia utakapokuwa unakosoa. Kwanza hii sheria ya kutaja jina la mtu imeshaanza kufanya kazi sana, kwa sababu tumbarikiwa kuna kitu mashetani anawaza lazima tumtoeshe. Lakini vizazi vyote na nyakati zote, Waislamu akina Shehe Yahya wakati ule walikuwa wanataja majina mengi. Gwajima alikuja wakati fulani akataja, akasema Shehe Yahya hautaishi. Shehe Yahya aliondoka, Gwajima hajachukuliwa hatua zozote. Wapo akina Shehe Mwaipopo, akina Dr. Sule, akina nani yule aliyekuwa shehe mkuu wa Dar es Salaam, akina Dr. Nwaka, wametajana kwa majina na kuambiana tabia nyingi chafu chafu chafu. Hakuna ambaye TISS, usalama wa taifa, wamemfanyia mambo ya kikatili. Hakuna ambaye polisi, kwa sababu anasema haumkosei yule mtu, unakosea jamhuri. Akina Dr. Sule, akina Shehe Mwaipopo, akina nani yule kijana wa Arusha yule, akina Isaya Ben, wametaja jina la Mbarikiwa, wametaja majina ya mashehe wenzao, wametaja majina ya wahubiri wenzao. Hayo yote wale wote wanayataja vizuri, ila mtu pekee ambaye akitaja jina la mtu hastahili kuishi, hastahili kuwa salama, ni Mbarikiwa. Huyu hastahili kuishi. Na mtu mwingine utakuja ubiri injili, my dear, rudi kwenye hiyo injili yenyewe. Injili, Mungu alimtokeza mtu mahali palipoharibika ili aende akaonyeshe pameharibika. Hili sio sawa, hiki hakiendi sawa. Hiyo ndo injili. Injili sio kusifia watu tu. Injili sio kusifia watu tu. Kila unayemwona, kila analotenda, uwe na amani mpendwa. Wewe jua tu kikubwa umemkiri Kristo. Yesu mwenyewe anasema, injili za makanisa anapita pita huyu kwenda kusali. Yesu mwenyewe anasema, kwa nini kuniita Bwana Bwana walakini hamuyatendi ni waamuruyo? Yesu mwenyewe hana shida ya nyie mumuite Bwana Bwana. Hana shida ya nyie mumuite Bwana Bwana. Yesu mwenyewe ana shida ya yale anayoagiza, yale aliyotaka yafanyike, ndiyo muyafanye. Yesu asifiwe. Aliyotaka, aliyokuja kuyahubiri, kuagiza, kusema hiki msifanye, hiki msifanye, hayo ndo aliyotaka yafanyike. Sio kumuita Bwana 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 Bwana, nampenda Yesu, namwamini Yesu, kikubwa nampenda Yesu, kikubwa mimi namwamini Yesu. Hapana.
Yesu hataki jina lake litajwe, na anasema alitajae jina lake na aache uovu. Na aache uovu. Alitajae jina la Bwana na aache nini? Na aache uovu. Na mimi wazee mkubwa anasema, huyu ni mbishi. Haina shida. Kwa hapa alipofika haina shida. Nimegundua ni hakuna ambalo mimi nitakubalika kwalo. Halipo. Yaani hapa nimegusia kidogo kwa habari ya Makonda na kusema Makonda hiyo kesi hao watu wanasema aliendesha kanisa chini yetu, kwa hiyo hizi mali zetu. Sema wanayo sheria ya hayo makanisa inasema kanisa la mahali fulani linatakiwa liandike barua likiwa limekutana baraza au waumini wote wa kanisa hilo, waandike barua ya kukabidhisha mali kwa bodi ya wadhamini wa kanisa lililowafunika. Ndipo zile mali zinakuwa chini ya uangalizi wa bodi ya wadhamini na wa nembo ya kanisa husika. Watu kama hawajaandika barua ya kukabidhi zile mali, zile mali bado ni mali za kanisa la mahali husika, na kanisa husika ndio linalojua wenye mamlaka juu ya zile mali ambazo kimsingi ni mchungaji wa mahali husika, mwanzilishi wa mahali husika ndiye anayekuwa mmiliki ama mwamuzi wa mali zile. Sema tu hilo comment, hujielewi, unachanganya dini na siasa. Yaani hakuna ninaloweza kuamua. Tumekemea ama kusema ubaya wa maamuzi ya Christina Shusho. Unawashambulia watumishi wenzio, unawashambulia wahubiri wenzio, hufai, hubiri injili ipi? Basi we mbishi, husikii, hubiri neno la Mungu kama la nani? Hakuna nabii. Alinichekesha mtu mmoja anasema, Mbarikiwa, tulipo sisi ni wa dini hiyo, mimi ni askofu wa dini hiyo. Ulipomgusa mhubiri huyu, sisi tunaojua ana nguvu kiasi gani, tulijua umekwisha, na ndani ya wiki mbili tukasikia umefungwa. Sisi tulijua umekwisha. Na mimi kukaa huku na kule nikaona kabla sijafungwa, kabla ya hapo mhubiri fulani alienda Google kutaka nifungiwe channel. Iliposhindikana ile, kilichofuatwa ni kuwekwa ndani. Nikiwa ndani, watu wa ndani, nikisema wa ndani wake mtu yule, wa ndani wakakimbia huku na kule kuweka mashinikizo, huyo apotee, huyo apotee, huyo apotee. Wa ndani wa mhubiri yule. Nikamuuliza mtu wa Mungu, asulubiwe. Nikamuuliza, namuuliza mpaka kesho. Kuna mtu mmoja anaitwa sijui nani Safari nani yule, anasema hata kama angekuwa matusi, hakuna matusi ambayo adhabu yake ni kifo. Wewe utakapomuita Yuda Iskarioti alikuwa mwizi, wako ndugu zake Yuda. Alikuwa msaliti, wako ndugu zake Yuda.
Kweli. Wapo mpaka sasa hivi.
Utakapomuita mke wa Nuhu aligeuka, yani we jua yeyote utakayekuwa unaongea tabia yake mbaya aliyofanya, wapo ndugu zake, wapo ndugu zake. Kwa hiyo karibu kila mhubiri anayesema ukahaba wa Rahabu tumkamshtaki, umesema Rahabu ni kahaba. Si umetaja jina la Rahabu? Hivi kweli kabisa dunia ilipofika hapa, inatakiwa utaje mtu tu ambaye ni wa kizungu, ni marehemu.
Anayeishi leo. Lakini ninachojua, shida si kutaja jina. Shida ni nani unayetaja jina. Na ukitaja jina kwa namna hiyo, maneno yako yana uwezo kiasi gani kumtoa mtu huyo, kumfikirisha mtu huyo, kumtafakarisha mtu huyo, ama kuwafanya watu wengine waogope kufanya kitu cha aina hiyo. Sasa mimi wanangu nawapa pole. Nakwambia mimi sina jinsi, mimi baba yenu sina jinsi, na siwezi kuidhurumu nafsi yangu. Mimi sio lazima nihubiri mpaka miaka 80 kama akina Kulola. Mimi ni lazima nihubiri nilivyotakiwa kuhubiri, hata kama ni kwa siku moja, ni kwa mwaka mmoja, ni kwa mwezi mmoja, ni kwa wiki moja, ni kwa miaka 5. Mimi baba yenu, mimi, ili tu nafsi yangu iwe salama, ili nafsi yangu niitendee haki, hata kama nateswa, hata kama nafungwa, hata kama nauawa, niwe naona ni haki yangu nipate haya. Mimi nitasema neno la Mungu kama lilivyo, hata kama itakuwa kwa wiki moja. Kwa sababu kuongea mambo ambayo hayamo moyoni, kuongea mambo ambayo najua kabisa huu ni uongo, mimi lugha rahisi, mimi siwezi. Au kuacha jambo naloliona kabisa ili aliko sawa, unageukia injili ya jehanamu, unageukia wapiga debe. Wanaambiaga Robert siku zote kwamba ile injili ya kwamba unaona kuna jambo aliko sawa hapa, unageukia wadhaifu wenzako pembeni, kunaambia wenye dhambi walevi. Wakati nataka nikwambie dhambi nyingi tunazoziita dhambi kwa mujibu wa Biblia sio dhambi, ila zaweza kusababisha dhambi. Dhambi ni matokeo ya ulevi, sio ulevi wenyewe, sio pombe yenyewe. Pombe yenyewe sio dhambi kabisa. Pombe yenyewe, kuipiga pombe, yani kuipiga pombe sio dhambi, ila tunakuzuia pombe kwa sababu baada ya pombe utakuwa ni mwepesi wa kufanya mambo mengi, hasa mabaya. Dhambi yenyewe ni kitendo unachofanya kinachomuumiza mwingine. Sasa walituletea wazungu kinachoitwa Injili ya Roho Mtakatifu, ambayo tunafunuliwa na Roho Mtakatifu. Yaani unamuona mtu kapigwa na majambazi, kalala chini hapa, anavuja damu, kapigwa na wezi, unageuka umeshika Biblia kwa speed, unaenda kanisani kushandarize na kuambia wenye dhambi na kusema mimi mkanisani mkali juu ya dhambi, msitende. We my dear, dhambi ilikuwa kule, yule aliyekuwa anavuja damu, yule ndo ungetafuta kujua nini kilichopelekea yafanyike haya, nani aliyefanya haya. Na kama umjui nani aliyefanya haya, huna uwezo wa kumfanya chochote aliyefanya haya. Muokote huyu aliyeumizwa hapa, muhudumie huyu aliyeumizwa hapa, msaidie huyu aliyeumizwa hapa. Wazungu walitupeleka kwenye injili nyingine kabisa, nyingine kabisa. Hubiri injili. Hayo mabaya unayoyaona yanatendeka, achana nayo.
Tatizo unaangalia mwilini.
Tatizo unahubiri kimwili. Unaangalia mwili, unahubiri kimwili. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mimi nakujulisha, Yesu aliyaona mambo anayofanya watu, alihubiri pale pale, ili sio sawa, ili msifanye hivi. Waandishi na Mafarisayo ukaa viti vya mbele kwenye masinagogi, nyie msifanye hivyo. Aliongelea tabia zinazoonekana ili kuaminisha na kuambia watu maisha mengine. Aliwaona wale watu ambao kwenye sherehe amealikwa yeye, wanatangulia viti vya mbele, akasema siku nyingine mkialikwa na mtu msitangulie viti vya mbele, asije akatokea mtu anayestahi, aliye na heshima kuliko nyie, ukatolewa mbele ukarudishwa nyuma. Afadhali kaa nyuma ili atakapokuja yule aliyewaalika akuone wewe ndio unayestahili akulete mbele, utapata heshima. Yesu alitumia. Hey, kuna mambo huwa nafafanua mpaka nasema we Mungu, we Mungu. Na haya ya kufafanua.